It's a right now E News kubwa kuliko toka pande za Bongo Wiga Kalapina, yes, kutoka Block 41 pale Kinondoni. Tunafahamu huyu jamaa ni mbabe na muziki wa hip hop umekuwa ni icon ambayo amembeba kwa muda mrefu. Yo, ametoa goma linaitwa Wazaramo umepanda kichwani. Yo, anasema kwamba hiyo ngoma si kama jinsi ambavyo watu wengi wanaitafsiri kwamba amemjibu mtu au amemzungumzia mtu, na ye kama msanii anasema amefanya kazi ya sanaa ambayo inatakiwa, lakini pia kufikisha ujumbe kwa jamii. Kwa hiyo kwa yoyote yule ambaye anaguswa kwa namna moja au namna nyingine kwenye hiyo mistari ya hiyo single, inabidi afanyie kazi kile ambacho kimemgusa, you know man. So Kalapina anapiga story zaidi na E News ya East Africa TV like that.
Sasa ngoma ukiona hivyo watu wameikubali, watu wanajirekodi, wananitumia clip na mimi kuonesha appreciation yao. Sasa mtu hawezi kuwa amespend muda wake, ametumia simu yake, ametumia account yake kajirekodi, alafu ajipost yeye mwenyewe, mimi akinitumia nisipost, na kwa so fair. Na wale ni fans wetu, ni fans wangu. Ya kwa lazima ndo wananiweka mjini fans, kwa lazima niheshimu kile kitu wamefanya. Jamii ijue kwamba na mafans na nyimbo inapendwa.
Hivi pale ni kwamba unakuwa na wewe umegawa namba kwenye mitandao ya kijamii kwamba jamani jirekodini alafu nitumie, ama inakuwaje?
Of course watu wananifuata tu Insta direct, wananifuata tu Insta kwenye inbox yangu, na mtu ananitumia clip basi na mimi naichukua naipandisha. Yeah.
Si kwamba ni mashabiki ambao Kalapina ameanza kuwanunua kwa sasa.
Hivyo hivyo nimenunua. Maana ndio kunachokitaka sasa.
Lakini sasa wewe ni mwanaharakati tayari. Kuna ile hip hop ambayo tunakuwa tunaimba kama sanaa, lakini kuna vitu real ambavyo wasanii wengi wamekuwa wakilalamika kwamba wanazimiwa mic kwenye stage, vile vitu halisi vinakuwa haviendi.
Sasa bila kuweka kwenye mziki wewe ungejuaje?
Wewe unahisi kwamba pale kwenye ule mziki ambao umefika kuna namna yoyote ambayo umetetea wanyonge?
Wanyonge kama kina nani?
Wasanii ambao wamekuwa wakizimiwa mic na kulalamika kama wewe unavyofanya, kama wewe mwanaharakati mkongwe wa game,
Sasa mpaka wewe umesikia ujumbe, na maana mimi nikiufikisha si unawafikia watu wengi.
na wale watu ambao unataka uwafikie, wao wanachukulia kama burudani, hawachukulii kama tatizo ambalo liko kwenye jamii.
Sasa hiyo yeye, lakini mimi message tayari nishatuma. Kwa hiyo inategemea mtu mapokezi yake. Sasa siwezi kumshikia mtu bunduki apokee message ambayo mimi nimetuma kama mimi ninavyohitaji, lakini mimi tayari nimefikisha ujumbe na ndo kazi ya sanaa. Kufikisha ujumbe.
Lengo la ule ujumbe wako ni kwamba lile tatizo liishe au ujumbe ufike tu, chochote kitakachochukuliwa poa.
Kufikisha ujumbe, kazi ya nabii ni nini?
Sawa kufikisha ujumbe, lakini wewe tunaamini kwenye unabii ushapita bwana.
Ndio nakwambiaje, kazi ya nabii ni nini?
Kufikisha ujumbe
Sasa mimi hiyo kazi yangu nishamaliza, au mengine is not part of my job. Yeah.
Kwa hiyo wewe maoni ya msanii mdogo wa hip hop kama Young Tuso kuomba kwamba vile ambavyo umevigundua ni changamoto kwenye hip hop na kwenye sanaa kwa ujumla, mngevifanya vikawa sheria, unalichukuliaje?
Nivifanye na nani?
Na wasanii wa ni msanii wa rap bongo underground.
Young Tuso, who is Young Tuso? I don't even know him. I didn't even know him. Yeah.
Unahisi kwamba
Sasa unanitajaje mtu ambaye mimi hata simjui?
lakini yeye anakujua.
That's it. Mimi nimetoa nyimbo yangu, Wazaramo umeshapanda kichwani, nimemaliza, nimesha deliver message ya nabii. Nabii kazi yake ni kudeliver. Nimeshafanya. Jamii ndio ina wajibu wa kusikiliza, kuchambua, kuchanganua kile kitu ambacho mimi nimekiwasilisha kwa jamii. Hiyo ndo kazi ya sanaa, ndo kazi ya msanii. Ndio maana naambiwa msanii ni kioo cha jamii. Kwa mimi nimetoa hisia zangu, au sio? Nimetoa kioo changu, jamii inajimulika kwenye kile kioo, itachanganua sasa. Kuna mazuri watachukua, kuna mabaya wataachana nayo. Nimemaliza kazi yangu.
Kile ambacho ulikiongea pale tusichukulie kwamba vyote ulichukua really, vingine ni hisia zako.
Kama nini?
Kwa ulivyosema kwamba umetoa hisia zako, kwa maana vile ambavyo ulivichana kwenye nyimbo, vingine sio really, ni hisia zako.
Ndio kitu gani?
Ulivyovichana mle, vitu vingi umechana bwana bro.
Kipi? Kipi?
Mle umechana, hata sisi waandishi wa habari umetuchana.
Mimi nafikiri interview tumemaliza.
Tunaimalizaje mwanangu?
Nimemwambia utafuta maswali relevant bana. Sasa tunaongea kitu gani? Tuanze tu Gwaru.
Sasa wewe maswali relevant si ndio kuwa
Tunaongea nini? Interview gani? Interview gani?